Naam, karibu tena mtazamaji. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja anaelekea kufuata nyayo za naibu wake Gilbert Masengeli za kukaidi maagizo ya mahakama ikiwa matukio ambayo yaliyoshuhudiwa jana mahakamani ni ya kuzingatiwa. Kanja alikuwa ameagizwa na jaji wa mahakama kuu Bahati Mwamuye kuwafichua wanaume sita ambao wamedaiwa kutekwa nyara katika kaunti za Nairobi, Kajiado, Machakos na Embu siku za hivi karibuni. Aliyeelekezwa kujitokeza wiki ijayo Jumatano na kuwa na majibu juu ya walipo watu hao sita. Mwanahabari mwenzangu Catherine Imuraget na taarifa hii kwa kina.
Wakati Douglas Kirocho Kanja akiwa mwenye subra kungojea hatima yake ya uteuzi kuamuliwa na wabunge, Gilbert Masengeli alikuwa kaimu inspekta jenerali. Masengeli alichukua uongozi wa kikosi cha polisi wakati ambapo Kenya ilikuwa ikikabiliwa na idadi iliyoongezeka ya utekaji nyara wa watu unaodaiwa kutekelezwa na vikosi vya usalama. Wakati huo chama cha wanasheria kilikuwa kimewasilisha kesi kutaka polisi kutoa ripoti alikokuwa Bob Njagi aliyetekwa nyara Kitengela na Jamil Longton na ndugu yake Aslam Longton ambao walitoweka nyumbani kwao Kitengela, kaunti ya Kajiado. Masengeli angejitokeza kama bosi wa polisi baada ya kukataa kufika mbele ya Jaji Lawrence Mugambi licha ya kutakiwa kufika mbele ya mahakama mara kadhaa. Badala yake alijitetea kuwa alikuwa kwenye ziara ya kikazi. Alikuwa na hatia ya kudharau mahakama na hii ilisababisha mvutano kati ya polisi na mahakama na pia kutishiwa kwa Jaji Mugambi na kuondolewa walinzi wake. Siku ya kuhukumiwa kwake, hata hivyo, wanaume watatu wa Kitengela waliokuwa wametekwa nyara waliachiliwa huru na watekaji wao. Baadaye Kanja akapigwa msasa na kuidhinishwa kabla ya kuapishwa na kuchukua nafasi ya IG.
Any information acquired by me,
Wakati wa uongozi wake, Kanja ameendelea kuwatetea polisi kuwa hawateki nyara watu, bali watu wanaendelea kutekwa, na bado anawaambia Wakenya wanateka wananchi wenzao.
I am going to dedicate myself and work closely with all stakeholders.
Jaji Bahati Mwamuye siku ya Jumanne alimpa Kanja nafasi ya kutokea mbele yake wiki ijayo Jumatano, na Wakenya waliotekwa nyara Bill Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuli, Steve Kavingo, Gideon Kibet na kaka yake Kakaroni.
I want a substantive response so that we get to the heart of this issue as quickly as possible.
Majibu ya polisi yatakuwa muhimu katika kufunga mwaka 2025. Catherine Imurgit, KTN.